Tumwombe huyu Kristo mchungaji mwema, yeye mwenyewe atawale, kwa sababu utawala wake sio wa ulimwengu huu. Anataka kuonesha kwamba utawala wake ndio uchungaji. Kwa hivyo na wito wake Kristo kuwa kuhani, kuwa nabii na kuwa mfalme unatafsiriwa ufalme wake na uchungaji mwema. Yeye yuko tayari kuwakutanisha watu wake, watamjua na yeye anawajua na watamjua. Na yeye ikibidi atoe maisha yake mpaka kufa anafanya. Na tumeshuhudia katika Pasaka, tumeshuhudia Jumaa Kuu. Ijumaa Kuu amekufa kwa ajili yetu, na siku ya Jumapili alifufuka. Mahali ninapapenda, ninapenda sana, naomba nikamilishe kwa hapo, ni Wakolosai Bwana sura ya 2. Si niruhusuni tu nisome hapo, mtu asiseme amechoka. Kama umechoka unisamehe, lakini ukasikilize hako kaneno kalivyo kazuri. Yesu ametuokoa. Ni Wakolosai 2. Wakolosai 2. Wakolosai 2 anasemaje? Wakati mmoja ni Wakolosai 2:13 mpaka 15. Wakati mmoja ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine, lakini Mungu amewapa nyinyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote, zote pere, zote kabisa. Alafu alifutilia mbali ile hati ya deni, akafuta na hati ya deni, imeandikwa hapa, iliyokuwa inatukabili na masharti yake. Tumesamehewa dhambi na deni limefutwa. Hapo anaendelea anasema aje baada ya kufuta, na kufuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Yaani akachukua na hati yote na wale waliokushitaki na nini na kila kitu akakongomea msalabani. Damu yake ikamwagika, ikafuta mashtaka yote, ikapoteza na ushahidi wa kila aina. Hakuna wa kukushitaki, wala mimi wala nani. Ndugu yangu, unapoenda wewe brother kuwatangazia watu, waambie Yesu amefuta dhambi zao, na wao sasa wasimame na deni limeondolewa. Na anamaliza kwa kusema hivi, na naomba nimalize. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake, na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Huko Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu. Aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wake wa ushindi. Haleluya! Akainuka, akasimama na akaweza kuondoka. Na nyinyi nendeni mkaihubiri habari njema wote wa Kristo, si shauri ya ndugu tu, lakini mpiaishe maisha yenu kuanzia sasa mpaka mwaka ujao. Yaliyo si ndwele, tugange yaliyo, lakini uamuzi uchukuliwe na kila kitu kiende wima. Nanyi wazazi, nanyi ndugu mapadri, nanyi watawa, tuwaombee ndugu zetu hawa waweze kutembea vizuri katika upiaisho. Nyinyi mnakumbuka sinodi ya kwanza ilisemaje? Tazama nafanya yote Kuwa mapya. Na sinodi ya sasa inasemaje? Inuka uangaze. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.